Maeneo mbalimbali tuliyotembea tumeona historia inakuwa documented, inahifadhiwa. Kwa hiyo museum ni vitu ambavyo vinasaidia sana watu wangetamani kujua historia ya kanda ya Ziwa, ya Wasukuma, ya nini. Hatuwezi kurely tu kwenye wanyama, hatuwezi kurely tu kwenye milima. Ni lazima tujikite pia kama kanda ya Ziwa ni ziwa. Nini kinachoweza kuwekezwa ziwani kikawa kivutio cha utalii.
Hili ziwa hatujali exhaust, yani bado hatujali market ipasavyo. Katika ziwa ambalo lina visiwa vingi nadhani Tanzania ni Ziwa Victoria. Yes. Sasa hivi visiwa watu wanaweza wakaruhusiwa kuwekeza. How can we pull people to come and invest on those islands? Wakajenga mahoteli kule, watu wakaenda kule kufanya shughuli mbalimbali.
So tourism lazima tuitazame katika mtazamo wa business, sio kwa sababu tu tunaifanya kimazoea, kwa sababu hela zinaingia tu, watu wanaona kama zinaingia, lakini we need to invest much on marketing.
Tunapanga kama kanda kufanya documentary ya vivutio vya utalii vilivyo kanda ya Ziwa kwa ujumla. Tunazo hifadhi kama 10. Tunayo mahifadhi za misitu, mapori ya akiba, maeneo ya historia, utalii wa utamaduni pamoja na shughuli katika Ziwa Victoria. Tukawaza tutengeneze documentary ya vivutio vyote vya utalii kwenye high resolution, ambayo hiyo documentary ina demand kubwa hasa kwenye mabasi ambayo yanaenda mikoani. Watu wanakaa wanaangalia, mtu ukiwa unasafiri unatoka hapa unaenda Mwanza, unakaa unakuwa unaangalia miziki ya Bongo Flava, movie mpaka basi. Lakini tukasema watu wateja au wasafiri wao wanaangalia na maeneo ya vivutio vilivyo kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo kampeni hizi zitakuwa na content yake, na ile content watatusaidia kupush influencers hasa kwenye social media. Na wale wadau ambao tunakubaliana nao sasa, kwa maana operators wataweka package wao na watapeleka kwenye social media, kwa mfano hasa hizi pages za Instagram, X na nyingine.
BMG pamoja daima.